Swali lake jengine anasema kama vile nikitaka kuswali nasema na waitu faridha au sunna, haifai eti, na ile nikitaka kufunga eti nikitamka nia pia haifai, nikitia udhu pia nia kutamka kama nawaitu rafa alhadath pia haifai. Jawabu ni kwamba ni kama tulivyoeleza katika swali lilo la mwanzo kabisa lililopita, yote hayo mambo ya nia hayajathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kutamka nia katika ulimi hayajathibiti. Nia ni katika moyo, azima ya kuazimia, unataka kufanya kitendo fulani. Falazimatu takunu fi qalbi linsan wa laysa fi lisan, azima ya kitu inakuwa katika moyo wala sio katika ulimi. Tumefahamu vizuri. Lidhalika haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alikuwa anapotaka kuswali anasema usalli lillahi tabaraka wa taala faridhata dhuhr au atawadhau rafa alhadath au nawaitu sawma ghadin. Hayajathibiti yote hayo. Yamo katika vitabu, si kwamba hayamo, yamo, na watu wana ikifika mwezi 29 au 30 kuingia Ramadhani, watu misikitini wanafungishwa nia tayari, lakini yote hayo hayajathibiti. Kilichothibiti kwamba nia ni katika matendo ya moyo tayari. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, hatukuamrishwa isipokuwa kumwabudu Mwenyezi Mungu tumtakasie yeye dini. Dini inatakaswa katika nini? Katika moyo wa mwanadamu. Kwa hivyo moyo wa mwanadamu ndio masul juu ya swala hili la nia. Anawezekana mtu kamkuta anaswali lakini nia yake sio kuswali, ni kuonesha watu. Unaweza kumkuta mtu anafunga lakini nia yake si kufunga kwa ajili ya Allah. Unaweza pengine hali tu ya anapoishi imemfanya yeye kwamba afunge. Unaweza kumkuta mtu anatoa sadaka lakini nia yake ni kujionesha. Kwa hivyo hata akisema mimi nia yangu ni kutoa sadaka, lakini kumbe moyoni mwake hakukusudia sadaka ile kwa ajili ya Allah, ni kwa ajili ya kujionesha. Kwa hivyo je, Mwenyezi Mungu atamlipa thawabu kutokana akasema mimi ndiye anaweka nia ya kutoa sadaka? La, wa innama yundharu ila qalbi almar'i, inaangaliwa katika moyo wa mtu. Liman qasada, kwa nani amemkusudia ibada ile. Falidhalika an-niyatu takunu mahalluha alqalbi, nia sehemu yake ni moyoni, walaisa fi lisani, wala haiwi katika ulimi. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.